Napenda tukumbushane machache tu katika tukio hili. La kwanza, kama tunavyoona ndugu yetu hapa amemzika mama, na wote tunasema tumekuja kumzika mama yetu, maanake amemzika mzazi. Sote tuna wazazi. Tukumbushane yale yanayohusu wazazi. Sasa kidogo tulikuwa tumeambiwa tuwafanyie wema wazazi kipindi chote wako hai na mpaka kufa. Sasa tumefanya wema kiasi tulichoweza kwa wazazi wetu, wakiwa wamekwisha kufa ndio la kukumbushana. Wote tuna wazazi wetu, kama wamekwisha kufa na wako hai, wale ambao wako hai, wakiwa wako hai, endelea kuwafanyia wema, usipoteze nafasi. Na wakisha kufa, wema uliobaki sasa. Kuna wema wa kwanza, Allah ametuambia waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Uwe unasema, useme siku zote hilo, e Bwana wangu, warehemu wazee wangu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Rehma tunamwambia Bwana Allah awarehemu, awafanyie huruma kama walivyotuhurumia. Kwa nini nimekumbusha hili? Nimekumbusha hili mi mwenyewe pia imenikuta, huwa tunasumbuliwa hata na familia, hujahudhuria dua ya kuwaombea wazee, yaani pengine mwaka mara moja hiyo. Sasa nalaumiwa mimi sikuhudhuria kwenye hiyo. Nawaambia mimi namuombea kila siku, nawaombea wazee wangu kila siku, labda nyinyi ndio mmesahau. Kwa hiyo tunakumbushana hili. Allah alituambia tuwe tunawaombea kila siku, sio mwaka mara moja kungoja mfungo tatu. Hilo la kwanza, kuwaombea dua ni wajibu wetu kila siku. Irhamhuma kama rabbayani saghira. Na tumefundishwa ndani ya Qur'ani mafunzo mazuri sana, rabbi ghfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hupotezi kitu. Ya Rabbi, nisamehe mimi na wazee wangu na uwarehemu kama walivyonilea nikiwa mdogo. Ni mambo ya kila siku, kila siku, kila siku. Hilo limekwisha. La pili, ndugu zangu, kuna wema mwingine ambao ni wa kuwafanyia wazazi, kuwafanyia wema wale marafiki zake na wale ndugu zake. Marafiki pia, marafiki zake na ndugu zake. Na hapa penye ndugu ndio kabisa pana nafasi moja kubwa sana ambayo siku hizi inaanza kupotea, naanza kuipigia debe. Maami, kama mtu amefiwa na wazazi wake, mwanamzazi mume, baba, maami wanasahauliwa. Na akifiwa na mama, mama wadogo na wajomba wanasahauliwa tena, hasa hawa wajomba hawa wanasahauliwa kwelikweli. Jamani, hebu tukumbuke kwamba katika kuwatendea wema wazazi wetu ni pamoja na kuwakumbuka wale ndugu zake, kuwa nao karibu, silatur rahim, ndugu zake wale na vilivyozaliwa na hao ndugu, jambo ambalo limeanza kupotezwa leo na dunia. Hebu tukumbushane hilo. La tatu, tuko kwenye mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume katika maneno aliyosema sallallahu alaihi wasallam, matendo yananyanyuliwa kwa Allah Bwana wa viumbe kuyakagua. Kwa hiyo hebu tukiondoka tufanye sulhu na Allah zile tulizokuwa tumekosea kosea, ili Allah anapoyanyanyua matendo yetu tuwe tumemuomba msamaha. Na inakuja tarehe Lailatan nisfu min Shaaban, 14 usiku ile ya kuamkia 15, Allah anawaangalia watu wake wote, viumbe vyake vyote, anawatizama binadamu wote ili awasamehe, mtazamo maalum. Anawatizama mtazamo maalum. Akishawatazama hivyo, anasema nimewasamehe hawa, lakini ila kuna wawili hawasamehewi. Mmoja bado ana ushirikina hajauacha. Kwa hiyo tufanye sulhu na Allah, kama kuna chembe za shirki zote tumuombe Allah msamaha, ili ikija ile siku tuwe tumesamehewa, tuingie Ramadhani vizuri. Wa pili, aliye na magomvi na ndugu yake hajayaacha, hebu tufanye sulhu na ndugu zetu. Ikifika tarehe 14 usiku ile tumeshapatana na ndugu zetu, tusamehewe. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata hilo mazuri. Mwisho kabisa, kama tulivyoambiwa kwamba ndugu yenu ataulizwa na sisi mama yetu manake ataulizwa. Kwa hiyo tumuombee dua kwa pamoja.
Mwenyezi Mungu ampe thabit, kauli thabit kwenye maulizo hayo. Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Allahumma thabbitha bilqawli thabit. Allahumma thabbitna bilqawli thabit. Allahumma thabbitna bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.